Sio rahisi kwa msanii wa kike kuwa na catalog kubwa kama hiyo. Ba Maua Sama anayo.
Yeah.
Hongera sana Maua Sama kwa sababu he is in the building.
Asante.
I mean, she is in the building right now.
Yeah, thank you.
Yeah.
Safi, nguvu ya kufanya kazi kaa hizo za kutufanya sisi tukacheza kuanzia hizo mpaka baadaye inatoka wapi?
Ah, ni Mungu tu kwa kweli. Ni Mungu, yes.
Alright. Na nasema hivyo unajua kwa sababu gani? Muziki alioanza nao Maua Sama ni muziki wa R&B. Unajua zile muziki fulani hivi ambao klabu huko labda mpaka tukishalewa tukishakumbuka waliotuacha
Yeah.
Yeah.
tutazisikiza na tutalia sana. But nimesikiliza playlist ya dakika chache ambazo kazifanya Sama hapa na kwa nyingine bado hazijachezeshwa unajua.
Yeah.
Kali sana.
Yeah.
Ilikuwa rahisi kiasi gani kuhama kutoka kwenye ile genre ya muziki wa R&B kuja kwenye muziki kaa hii?
Nadhani ni uwezo tu wa kuimba ambao niko nao. Yaani mimi ukiniweka kwenye beat yote nakaa. Yaani ukiniweka kwenye kitu chochote nafanya.
Alright.
Yeah.
Hiyo ilikuwa kwa sababu ya Sama.
Ngoja nikuchekeshe.
Hatujamsalimia bado unajua.
Maua vipi kwanza?
Safi mambo.
Speaking of kuhama, siku moja niko nyumbani nimelala kama saa sita sita hivi usiku, napokea simu ya Aba. JR vipi mwanangu, shwari bana, kuna bonge moja la ngoma la Maua. Maua hataki huu wimbo utoke.
Eh?
Hey, mimi nikamwambia Aba, Aba msikiliza, unajua hapa tujadili haya mambo kama kamati. Maua kwa nini hataki wimbo utoke? Hataki tu, yani yeye mwenyewe katokea tu ukubali. Nikamwambia mnitumie, akanitumia. Sasa unajua ni ngoma gani? Hiyo kote.
Ah.
Nikachukua simu usiku nikampigia ubibie.
Ah, ulimpigia Maua.
Maua vipi shwari? Ulikuwa Morogoro nadhani. Maua vipi shwari? Sasa sikiliza, mimi kesho ngoma yako naicheza. Ha, unajua hiyo ngoma ni bonus. Kwanza alinipiga hiyo ndio ujue kama alihama kwa tabu. Hiyo ngoma hiyo ni bonus. Nimefanya na mtoto wa Banza Stone. Kwa hiyo ni kama bonus tu. Oya, yuko Morogoro tumepiga ngoma hapa imeomba irudiwe mara tatu.
Really?
Mimi nakuchana.
Mara baada ya kumpa hizo taarifa like ngoma uliotuambia ni bonus.
Mimi niliipiga kibishi, yani mimi na Aba tulirelease ngoma bila ya msanii kukubali. Nadhani tulipenda kitu ambacho msanii mwenyewe
Hapo hata kuimalizia pia nilitumia muda mrefu sana kwenye kuimalizia. Ilinifanya tu verse moja afu nikachana nayo.
ukaachana naye.
Kwa nini ulikuwa hauna imani na hit song kama ile ngoma ambayo?
Nilikuwa napenda muziki wa R&B. Yaani nilikuwa nataka nyimbo ambazo nimezoea sound ile, lakini sasa Aba alikuwa anajaribu kuni ngumu.
Ah, okay.
Yeah, vitu kama hivyo, yeah.
So kumbe hofu ya kuachia hiyo kote ilikuwa ni mapenzi na muziki wa R&B.
Yeah, lakini at the end of the day it was beautiful.
Yeah, massive. Very, very, very massive.
Yeah.
Na kikawaida Maua haikutesi ile kwa maana kwamba unajua mwanangu mambo mengine haya. Hii ngoma nilikuwa sikubali lakini kwenye katalogi yangu inanibeba.
Hainitesi. Hainitesi, lakini nazidi tu kuwa grateful. Nazidi kumshukuru Mungu kwa sababu ni nyimbo ambayo imenibadilishia maisha, mtazamo, imenifungulia milango, ni nyimbo kubwa kwangu na kwa wote ambao tumeshirikiana kufanya huo wimbo.
Nice.
Alright, that's wonderful, wonderful. Unahisi Aba alikuwa ameona nini kwako mpaka akalazimisha tufanye hiyo kote na ikatokea kama vile?
Actually, hata kwa kumbukumbu zangu haikuwa hata beat yangu. Mimi nilifika tu studio nikakuta anampigia mtu mwingine beat.
Alright.
Yeah, so mimi nika force, yani nika mimi nataka niweke melody. Mimi waga niko hivyo, nifika tu studio nikakuta beat na nika melody.
Okay.
Sasa nika tu melody hata kama sio yangu sawa, unajua zile. Alafu then maybe hata let me just try, sawa tukaweka.
Ataimbia huyo mtu?
Then tukaweka studio ikajaa watu. Nyimbo kali. And then after that nikaenda zangu na mambo yangu.
Ndio.
Then nakumbuka meneja yangu kipindi kile Fadhili Kondo ndo akawa na force tumalize ule wimbo.
Ndio.
Then tukaumaliza, tulivyomaliza ndo wakautoa, but I did not believe in the song.
Big shout out kwa meneja wako. He's the dude ambaye ana sikio la muziki.
Thanks.
Yeah.
Yeah, sana.
Na hongera sana kwa Aba kwa kutambua kitu ambacho uko nacho ndani mbali na muziki wa R&B. Big shout out to him.
Yeah. Yes.
Kwa nini ulichagua siku ya birthday yake ndio muombe radhi makosa yako uliomfanyia na nini?
Kwa sababu ni siku yake special and I wanted to be part of it. Na kwa sababu nilikuwa niko outside, kama outsider. Ndio maana nikaamua kupambana ili tuweze kuyasahau yaliyopita, tuweze kuwa kama zamani.
All right.
Yeah.
It's a very good thing kwa kusema kweli, kwa sababu siku ya birthday ndo watu waga wanasahau yaliyopita na kuganga ajayo na nini.
Yeah, ni fresh start kwake na kwangu pia.
All right.
Kwani ilikuwa ni nini haswa Maua?
Yeah.
Kwa sababu mimi ninavyojua mtu na kaka yake wanapogombana kuna namna wanaweza wakahandle hiyo. Yani inakuwa so.
Sinajua ndugu wakifuatana lazima wakwaruzane.
Yeah.
But no, ni mambo tu ya kazi za hapa na pale, time na utoto. Yeah, lakini sasa hivi tunashukuru tumekuwa, Na tumeyasahau yale.
Yaani utoto ulifanya nini? Kwa sababu kwenye kuongea kuna watu wengine kujifunza. Mimi sipendi kitu
Yeah.
Amna, ni unajua pia ukiwa una success, like there's massive success, watu watakuwa wanakushauri, there's so much going on, unakuwa unapelekwa huku mara huko huku, and then at the end of the day wale ambao ulikuwa umeanza nao sometimes inakuwaga mbona kama huyu hivi, unajua zile, lakini it's not like that, but yani mambo yako hivyo.
ambacho ana experience Maua aki-experience mtu mwingine.
Hakuna hata kitu cha maana ambacho tunaweza tukakaa sema kwamba kitu hivi, lakini ni ile tu vitu vidogo vidogo vingi ambavyo vililundikana, kila mtu akaona yeye nini kama vipi vivi.
Aha, na nadhani ni baada ya watu kuanza kuhisi kwamba Maua kawa mkubwa sasa hatuwezi kumcontrol.
All right.
Yeah.
Basi fresh, we have
Flavor Februari binti Omari tumejipata kweli kweli hapa ndani, tuko na binti Sama Maua. Yaani unajua ukikaa na ua lazima sasa omba ukae na uwaridi ndio unanukia kabisa. Na tuko naye binti ambaye yuko na talanta moja hatari sana. Kitu ambacho Maua mimi natamani sana kuona kwako au kusikia kutoka kwako ni baadhi ya move ambazo wanazifanya wasanii wengine kutoka Tanzania. Unajua mimi sijui wewe na timu yako mmejipangaje, lakini sijaona zile tunataka tuende tukaijaze O2 Arena London. Japo sasa hivi kuna baadhi wameshaanza kujaribu watu 5,000 2,000 tunaona. Kwenye camp yako kuna nini kuhusiana na hizo movement?
Inshallah mambo tuenda pole pole. Yeah, so kila mtu anatamani kuona mziki wake unafika mbali, na tunashukuru kwa msanii kama Diamond ameweza kufungua hiyo kuona kwamba kumbe hii kitu inawezekana kwa sisi pia.
Yeah.
So yeah, kila mtu anatamani kufika huko.
Yeah.
So hata na mimi niko napambana, yeah.
All right, that's wonderful. Umemzungumzia Diamond Platnumz hapo kutokea WCB. Moja kati ya watu ambao wanafanya poa sasa hivi ni watu kutokea pale na of course iko wazi hiyo. Na moja kati ya kazi ambazo watu wanatamani kuona zikifanyika ni Maua Sama featuring msanii kutokea pale WCB.
Okay.
Is it coming?
Inshallah, yes. Tuombe Mungu. Hata mimi pia natamani kufanya nao kazi and I'm sure ni kwamba tu ni timing, hatujakutana, maybe hatujapata wimbo ambao unaweza ukafanana. Labda huo akikaa fulani unajua ile, lakini sio kitu ambacho hakiwezekani. Nadhani inawezekana.
All right.
Yeah.
Na tushaanza walau hata kufuatilia fuatilia kidogo.
Ni mpaka sasa unajua mtu upate wimbo, upate, yani it doesn't work like that. Lazima ujue kwamba hii nyimbo hii akikaa fulani ita work, yes.
Kwa hiyo Maua mpaka sasa hivi hujapata chuma yoyote ambayo unajua kina Mbosso walikuwepo ameondoka, kina Rayvanny walikuwepo ameondoka, Harmonize bora umefanya naye, lakini umefanya naye akiwa nje.
All right.
Na watu wanataka kujua pale ndani pale sasa. Yaani hujawahi kupata kitu ukawafikiria?
So kwamba yani sijawahi kusema kwamba napata wimbo ambao huu akikaa fulani utakuwa mkali. No, yani mimi napenda kufanya nyimbo kwa plan kwamba hii nimefanya na Jay imekaa, sababu nikikaa sasa nikiusikiza ule wimbo namsikiza Jay.
All right.
At the same way nilivyofanya na Ali, it's the same.
Okay.
Kwa hata nikipata wimbo ambao najua sasa huu akikaa Diamond itakuwa vizuri. Of course hata mimi I wish to work with him sababu he is very big and he's very talented. Like at the same time I'm a big fan, so sio kitu kibaya.
Yeah.
But yani mpaka upate wimbo ambao unajua hata yeye mwenyewe hawezi kukataa mipango na vitu kama hivyo.
Na ni kitu gani kinakuzuia mpaka sasa hivi hatumuoni Maua akifanya tour zake hata ndani ya Tanzania? Achana na hiyo kimataifa.
Okay. Nadhani ni timing. Ni timing na mambo mengine ambayo maybe sisi tukiongelea kwa hapa, but mwaka huu nadhani kabla haujaisha tutafanya tour, yes, sababu tupo kwenye plan za kufanya.
Very very nice.
Yeah.
Very very nice. Na kitu kingine ambacho ninachokiona Maua, unajua najaribu kuzungumza naye kwenye upande sana wa biashara leo kwa sababu ndo sehemu ambayo naiona ina changamoto kubwa. Kwa mfano, ukiangalia sasa hivi bloggers na watu wengine ambao wanafanya harakati zao online wako wazi, wao wanafanya vitu business oriented. Kwa hiyo msanii yeyote ambaye hana ile financial muscles ni ngumu sana sasa hivi kucompete kwenye soko la muziki Tanzania, unless otherwise atokee TikTok kama Bahati.
Yeah.
Hii katika afya ya muziki, kwa namna unavyotazama wewe, unaizungumziaje miaka labda 6 mbele tukiendelea hivi kwamba kila mtu lazima alipo ili tufanye?
Ukiweka hivyo ni sawa kwa upande mmoja. Like kuna muda ni lazima uwekeze, lakini sio lazima utumie hela kwenye most of the things. Sababu mimi siamini sana kwenye hela kwenye ufanyaji kazi. Lazima uwe na kipaji, lakini na jitihada zako wewe binafsi za kuhakikisha unaweza kufika mbali. Kuna wasanii ambao wameanza kama Vanilla au kama nani, kuna wasanii ambao wameanza hapa katikati, unaona wanafanya vizuri.
Okay. Yeah.
Like I really love Vanilla.
Unaona the way anavyofanya kazi zake, yani yeye mwenyewe ana push kiasi cha kufika mbali. Kwa hiyo ukisema kwamba inabidi uwe na muscles, unawadanganya watu ambao wanatakiwa kuanza. Anaona, ah, siwezi tu nikae pembeni, unajua. Lakini hela inafika kwamba okay, sasa hivi nimefika kwamba nimeshakuwa watu wananifahamu, nataka nifanye changes, labda nataka kufanya collabos labda na msanii kama Chris Brown, lazima niwekeze pesa ya kuweza kufika. Lakini it's so impossible.
Yeah.
Ni possible kufanya kazi hata na Beyonce.
Okay.
Lakini you have to have muscles za kufanya kazi na Beyonce. Lakini unaweza kufanya mziki kwa platform ya sasa hivi ukafika mbali vile vile ulivyo. Pesa sio kikwazo sana, ila tu ni wewe mwenyewe jitihada na mambo binafsi ya kuweza kuwafikisha.
Sasa kuna vitu najua wanavizungumza, tunawahitaji hawa watu wenye ushawishi mtandaoni, influencers, wanatuambia kabisa siku hizi kwamba usinione hivi mzee, mimi nipo kwenye payroll ya mtu fulani.
Influencers.
Sijui kama mwenzangu dada yangu shauri yako.
Najua.
Ah, asante basi, tukae sasa humo.
Hiyo najua.
Yaani kwamba kuna watu kabisa wanalipa madancers, wanalipa bloggers, wanalipa Maua, shauri yako.
Yani mimi najua and I also do that. Lakini huwezi kuwa na budget ya kufanya kwenye every song.
Ah.
It's a lie. Hakuna msanii wa Tanzania anaweza kufanya hivyo for every song. Wimbo ukiwa uko promising kwamba okay, this is a big song, everybody is loving it, unaweza ukawekeza budget ya kufanya vitu kama hivyo. Lakini kwa kuwaza kibiashara kama hivyo, ukitaka kuvuka kwenda international, hata hapa tunataka nifanye kazi na Ayra Starr, nataka nifanye kazi na maybe Tems, lazima niweze kuwekeza kama yeye anavyofanya, la sivyo hawezi kufanya, sio? Unanielewa?
Yeah, of course.
Lakini kwa hapa kibongobongo watu wanafanya, lakini sasa hivi kweli kidogo game imechangamka kidogo, haiko kama the way ilivyokuwa.
Yeah.
Yeah.
So,
Alikiba ni mtu fulani hivi ambaye sio rahisi sana kuingilika. Mtu fulani ambaye low key, mpaka mtu unamfikia unafanya naye matani ambayo mwaga unamfanyia wewe challenge zile, sio rahisi kivile.
Yeah.
Wewe kwako imekuwa rahisi sana. Mara ya kwanza unajijua like mimi na Alikiba we can cope, naweza tukawa washikaji mpaka nikawa namfanyisha challenge kama hivi na mambo yakawa yanaenda, ilikuwaje?
Of course we are family, he's my brother. Nampenda na nipenda. Ni mtu ambaye tunashirikiana sana kwenye kazi zetu. Of course kazi zangu mimi ni mtu ambaye huwa ana show up. So nadhani ilikuwa ni kitu yale tu mahusiano ya ukaribu inasababisha mimi na yeye kuweza kucope kwenye kazi. Yeah.
Ni mtu wa aina gani ukikaa naye wewe ambaye unaweza kukuta mtu huko anamdiscuss ama anamuelezea like Alikiba ni mtu fulani hivi, lakini kumbe ukikaa naye unaona
He's a friend. He's a friend and he's very supportive. Yeah.
All right. Sawa. Tumezungumzia makolabo hapo, umetaja kina Ayra Starr na nani, umetaja Diamond unatamani kufanya kolabo kutokana na ukubwa ambao yuko nayo.
Yeah.
Kuna kolabo moja kubwa sana ushawahi kuifanya hapa Bongo na ni kolabo ambazo huwaga natamani kuziona zikiwa nyingi, JR, kolabo za wasanii wa kike kwa wa kike,
Okay.
Yeah.
kwa sababu kama wao nitakiwa endelee kuinuana tuone wakisogea.
Yes, exactly. Yes, yeah.
Yeah, of course, of course.
Ehe, poa tu bonge moja ya kazi na tumeicheza hapa, ilikuwa ya kwanza since umefika.
Yes. Thank you. Yeah.
Ni ngoma ambayo audio yake ilifanya poa kidogo mpaka sasa hivi na 1.7 viewers kule kwenye YouTube, tofauti na video ya kwake.
Yeah.
Lakini ni ngoma ambayo sio no hard feeling, ila sikuona ikisogea kutokana na kusubiri, tulikuwa tunasubiri like Maua Sama na Nandy ni ngoma fulani kubwa na nini. Nini kilikuwa nyuma yake?
Kwa nini unasema nini kilikuwa nyuma yake?
Like sikuona mwendelezo wake like, najua utakuwa unanielewa. Nilikuwa natamani iwe kubwa sana tofauti na vile ambavyo tumeiona.
Kwa maana
Kuhusu sisi kupush, tuna push. La ukubwa wewe ulikuwa una expect, sijajua ni ukubwa upi, lakini the song was big and ni wimbo ambao mpaka kesho nikiperform popote watu wanaimba, ni wimbo umewafikia watu wengi na it's a song ambayo nimefanya na msanii mwenzangu wa kike.
Yes.
Yes, so for me I really appreciate the efforts that I put in my music. I don't know about you, but I really appreciate the efforts.
we appreciate too. We appreciate you.
Yes, the efforts that I make. And ni song ambayo nimeweza kutumia pesa nyingi kuinvest. Kama unavyosema, the money is not always the answer. Kwa sababu mimi nimeshoot hiyo video South Africa, nimesafirisha team, it's almost tickets tu mwenyewe, angalia hata hapo utaona nimesafirisha timu ya Fole, nimesafirisha vifaa, nimewaweka kwenye hotel for almost 10 days to 2
Yes.
Okay.
weeks.
Okay.
Nimewasafirisha, tumesafiri like the whole team.
Team.
Na kushoot kule ni wanacharge kwa hours, na tulishoot almost the whole day. Ukiangalia video ina mchana na usiku.
Yeah.
So it's a lot of money. Kwa hiyo money is not always the answer. Unaweza ukawekeza na usipate unachokitaka.
Yeah.
So it's more than that.
Unaelewa? Kwa hiyo I always appreciate the efforts that I put in my music.
Na ilikuwa ni kama shilingi ngapi kwa ujumla mpaka tunakamilisha?
Kwa sababu kushuti tu kwenyewe kwa Fole ni expensive. You can call him. Yani of course, lakini pia vifaa na vitu vingine, rentals and everything, it's expensive at the same time. Tickets, yani sikumbuki matumizi mengi mengi.
Kadiria kama ilikuwa shilingi ngapi?
Inaweza kafika ikazidi milioni 50 sababu sikushuti video moja.
No.
Yeah.
Hiyo ilikuwa ni hela nyingi sana.
Uwekezaji.
Na bado unawekeza kwenye promotion kama hivyo wanavyosema watu kwenye payroll.
Yeah.
It's a lot. So you can see kwamba it's not always the money.
Au Maua, ngoja nikusaidie. Unajua kuna udambwi udambwi. Hata pilau lina kachumbari. Kuna namna huwa naona Maua anafanya vitu vyake. Unajua Maua ni kama Lady Jaydee, yani mtu fulani hivi hataki shughuli. Yani sikilizeni, mimi nina zone yangu, tuimbeni tumalize. Ana ule udambwi udambwi. Wenzake wanajichanganya sana hapa katikati. Unaweza kusikia Nandy na Zuchu hapendani, ujue of course kama wakakuchukua na wewe. Yani vitu kama hivyo, beef beef. Kwa mfano beef, mimi sijai kukuona wewe tu una beef na mtu. Sijui kwa nini, lakini japo katika hiyo sasa tushaekeza ekeza hiyo, unamtafuta mtu unampigisha shoti tu. Akijaa upepo unaondoka naye.
Hapo unazungumzia kiki sasa je.
Ah, sasa kiki nini? Hela ishatumika she. Hela ishatumika inarudije? Yaani inamaanisha ugaigai.
Okay.
Yaani kama Maua kama ndo unampa darasa.
Kwa nini Maua hujawahi hata kuwa kwenye beef? Yaani kwa nini hujawahi hata kuwa kwenye beef?
So kwa nini uwe kwenye beef? And why do you ask me that question?
Kwa sababu watu wengi sana ambao tunawaona kwenye beef, mimi nakupa hii, tunazungumza kama in a friendly speaking.
It's not friendly.
No, watu wengi ambao wapo kwenye beef Bongo, tukiangalia Maua, ndo watu ambao jamii yetu inawatazama. Yani ile honestly, watu wengi ambao wanajiengage na kitu kinachoitwa beef Tanzania, ndo jamii yetu watu wengi wanawatazama. Sasa sijajua kama wewe unaiona hiyo kama fursa katika engo hiyo au kuna namna nyingine unatazama biashara yako, ndo niko hapo.
Sijui wewe unataka kuimply nini au I don't know, maybe ungekuwa straight, but I don't work like that. Yeah.
Au vipi?
Yaani kifupi Maua, unaweza vipi kusustain kwenye game mpaka kufikia hapo ulipo bila kuwepo kwa zile kiki, trend stories, story fulani za hapa na pale?
Vipi?
Na hisi ndio kitu ambacho natamani Maua angekuwa anakifanya.
Yaani ugaigai mwingi Maua haya hana vitu hivyo.
Ehe.
Nah.
So vitu vyako.
No, sio vitu vyangu.
Alright, that's very good. Kusema kweli ndo alipochagua mwenyewe. Kuna siku nilikuwa naangalia clip moja hivi huko kwenye mitandao ya kijamii, ulikuwa wewe, Ibra, Jinako, wewe ukawa unalia.
Sawa.
Ibra akawa anakuja kukubembeleza like usilie na nini nini, ilikuwa shida pale?
Nadhani ilikuwa ni kipindi kile ambapo nilitoa wimbo afu akatokea mtu akasema nimekopi.
Da.
Yeah.
Do.
Akaushusha. Alafu ni wimbo ambao tayari ulikuwa umeshaanza kufanya vizuri.
Do.
So for me, kama nilivyosema mara kwanza, I really appreciate my efforts. Alafu mtu anakuja tu anachukulia poa, so I didn't, yani iliniumiza.
Ilikuwa ni wimbo gani tukumbushe?
Kariakoo.
Ah, okay.
Kariakoo.
Ambao ndo nilikuwa nimefanya nao, yeah.
Nani alisema umekopi?
Ani msanii nadhani anapatikana Mwanza, something like that.
Alright.
Yeah.
Hakupiga hata simu. Unajua kuna namna mnaweza mkajadili vitu kabla havijafika huko kwenye kushushana manyimbo.
Tulimtafuta, tukawasiliana naye, tukasikiza wimbo wake. Tukukopi, haufanani like that, lakini kuna vitu ambavyo yeye anahisi vina yeye.
Mlikopi.
So we decided to like talk to him ili aweze kuachia wimbo tuweze kuendelea.
Ila yaliisha.
Yeah, yaliisha.
Very, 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 very nice.
Hivi mkikutana na changamoto kama hizo wasanii, mfano wewe unaweza vipi kuenda situation ngumu kama hizo ambazo kuna baadhi ya wasanii wengine huwa wanashindwa mpaka kufikia kuingia kwenye depressions na mawazo ya hapa na pale, mwisho wa siku kushindwa kuhandle kazi zao?
Hamna kazi rahisi. I'm sure hata nyewe kwenye utangazaji mnapitia challenge zenu.
Of course, yeah.
Yaani kama unavyosema international au sijui kuwekeza. Pia sidhani kama unataka kuishia hapa hapa Tanzania.
Yeah.
Kuna radios kubwa, kuna dreams kama hizo na nyewe mnakuwa nazo. It's not easy. As much as it's hard for you, it's also hard for other people. You get?
I got you.
Sinaelewa, unataka kuwa Wolper, nani? Oprah. Si ndio?
Yeah.
You want to be someone big kwenye media. Kwa sababu pia nyie mnadhani mna ndoto, mna career, mnataka mfike mbali, si ndio?
Kabisa.
So lakini tumeanza muda mrefu, unaongelea kuhusu Yokote.
Muda sana.
Muda sana, unaelewa.
Muda sana.
Kwa hiyo I'm sure you also have dreams.
Kwa hiyo you need to also know kwamba if it's hard for you, it's also hard for other people.
Very nice.
Sema uzuri ni kwamba ukianzia ulipo JR, kila kitu kinawezekana.
Ah, kabisa, kwa sababu wewe ndo vitu
Yeah.
Ukianzia ulipo kila kitu kinawezekana.
eh.
Big shout out kwa Yasi. Yasi wao wamejua kila mmoja wetu ana picha yake mafanikio, ila mara nyingi huwa tunajitafutia vijisababu fulani vivi vya kutokuanza safari ya kufikia picha hiyo. Ndio maana Yasi tunakwambia anzia ulipo, popote pale ulipo wewe anzia hapo hapo. Hasa kama ulikuwa juu, anzia ulipo kwa kila mtu, of course ni wito wa kila Mtanzania mwenye ndoto na matamanio ya kubadilisha maisha yake, na unaambiwa kwa kufanya hivyo kwa kutumia kile ambacho uko nacho bila kusubiri mtu, sijui nyakati ama siku special kuanza safari ya kufikia hizo ndoto zake. Sasa anzia ulipotoka Yasi na kukumbusha kwa mafanikio huanza kwa hatua moja tu iliyojaa kuamini kwamba kile ulichonacho kwa wakati huo, iwe ni kipaji ama maarifa, ndicho kitu ambacho unakihitaji ili kuanza kufikia hizo ndoto zako. Sasa Yas tunawezesha safari ya kila Mtanzania kuanzia alipo, kwa sababu kwanza tunaamini teknolojia ina nguvu ya kuwezesha kila mtu kufikia malengo yake, na ndio maana tunakupatia mtandao bora zaidi na mpana zaidi wa 4G na 5G Tanzania nzima. Hilo liko wazi, halipingiki. Lakini pili, tunakupatia bidhaa na huduma maalum zilizobuniwa mahususi kabisa kuendana na mahitaji ya kwako wewe katika hatua ya kupambania hizo ndoto zako. Sasa kwa nini huanzi? Silaha zote unazo.
Eh.
Acha visingizio, mshikaji wangu, sijui tukakuchapa sasa hivi hapa. Anzia ulipo na Yas ili ukamilishe hizo ndoto zako, kwa sababu tunataka kila mtu afanikiwe. Moja kati ya wasanii ambao huwa wanakutana na changamoto nyingi sana kwenye kuhakikisha wanafikia harakati zao za muziki fresh super zinakuwa poa ni watoto wa kike. Tulikuwa tunapiga story na Babi Mia hapa, alifunguka vitu vinatisha.
Yeah. Ah, ile ilikuwa hatari hiyo. Hatari hiyo.
Maproducer wanataka mkarekodi usiku, najua zile, na mkienda huko sio kwamba mnaishia kurekodi tu, na yanatokea mambo mengine mengi tu ambayo wasanii wa kike wakikutana nayo wengine huwa wanakata tamaa. Big shout out kwa wewe, haujakata tamaa. But is there anything ulikutana nayo kwenye harakati zako za muziki ukatamani?
Ukiwa mtoto wa kike, labda tu ni labda ni wa, sijui niseme niwape moyo. Ukiwa mtoto wa kike kwenye industry yoyote, sio lazima mziki, lazima upitie vitu kama hivyo. Lakini ukiamua kufanya the hard way kama mimi, you can also succeed. Lakini pia it's not easy. Lakini huku kwingine inaweza kawa rahisi, ila ndo hivyo. By the time mtu inaweza ukatapeliwa pia. Yaani kuna mambo mengi mtu umeaminishwa kwamba ukikuja studio usiku tunakupa hizi na ukapewa hiyo nyimbo na isi hit.
Ndio.
Unaelewa?
Ndio, ndio.
Hit song usiku.
So yeah, kwa hiyo tupambane tu, kutoboa inawezekana.
Yeah. Maua, leo nifundishe kitu kwa sababu unajua mimi na washikaji zangu mtaani siku hizi kuna namna tunayatazama maisha, especially vijana Gen Z na watu wengine kama hao. Lakini kuna watu wachache sana ambao wanaenjoy kutuonesha mahusiano yao. Yaani mimi najua kabisa Maua anaenjoy kwa sababu mtu ambaye haenjoy angeshafanya vurugu. Yaani kuna namna tu tungeona. Last time mimi nakumbuka tumezungumza hapa kuhusiana na habari za mahusiano, ilikuwa ni ule mzungu ukatoka kaenda ukamposti mkono ukafuta. Yaani
Mahusiano sio siri kwangu. Watu wengi wanajua mimi na date na nani. Lakini sio kitu ambacho ni cha, it's not private. I mean, it's not a secret, but it's not, it's private. Waga naendaga like that. Lakini sio kwamba ni siri, watu wanajua kwamba I'm with someone and it's been a while. Sio kwamba nakataa kuongea kwamba no, si, ila tu ndio hivyo kwamba kuna vitu vingine vinakuwa vya kwangu na vitu vingine vinakuwa kama nikiamua kuonesha kidogo sio mbaya.
Alright, kuna shost yangu nilikuwa namwambia mahusiano matamu jamani, jaribuni na nyinyi mnamwona Maua alivyonawili.
Ndo mnamfanyia mfano mdogo wangu, mnamoa.
Amependeza sana Amenawili sana, oya, amenawili mno. Big shout out kwa shemeji. Tutarajie mtoto lini?
Hata mimi natarajia, kwa tuombe Mungu. Hata mimi natamani kutarajia, kwa hiyo inshallah.
Unatamani mtoto wako wa kwanza wewe wa jinsia gani?
Wa kike.
Wow.
I would love twins.
Ukienda kwa Nandy ndo ukimwona yule unaona na mimi nataka kama huyu.
Mtoto wa kike mzuri bwana. Kwanza unakuwa umejizaa mwenyewe, like you have your companion, unakuwa una BFF wako.
Yeah. Yeah.
Alafu mama na mtoto wake wa kike. Wa kiume waga wakishaoa huko basi.
Wanakuwa wameenda kulea familia nyingine.
Lakini mtoto wa kike anakuwaga always.
True, true, true.
Yeah.
Na nimekusikia unasema unataka twins.
Yeah, I would love to have twins.
All right.
Wow. Kwa hiyo wote wa kike twins au wa kike na wa kiume kwenye hao twins wako?
Yeah.
Yani hata tukichanganya sio mbaya, lakini I would love to have twins, lakini wa kike akiwepo.
Alright.
Kuna kitu kimoja huwa ninakiona Maua kwa artist wetu wa kike.
No.
Alafu sometimes mimi huwa napenda kujua binafsi. Kuna zile picha fulani hivi unazokuta unapita kwenye page ya Maua Sama unakutana na mpicha umenyooka, uko na dogo dogo janja nini. Baba afu unachukua simu unaangalia kwa kando hivi, bwana, so mche, unaizungu, unaifinyia kwa pembeni hivi. Hivi zile picha huwa zinaongeza nini? Picha fulani hivi yani vinguo unajua zi.
Ah. Kwa wale YouTube watakuwa wamekuelewa ile kwamba wanakusikiza hawajakuelewa. Nguo gani zenye kuonyesha fupi?
Yani zile ambazo vinguo vifupi vifupi hivi.
Aha, ehe.
Si, yani nguo fupi as in, mbona mimi sivagi hata nguo fupi?
Wakati tunaendelea na kuonesha picha.
Mimi navaga mabaibui, ni najitanda nini.
Kila ukiwa kwenye kazi hizo fupi kidogo unatupia.
Hata ile nani, hata umeona nani katika photoshoot yao ya Nandy na Maua. Do you remember? Na nazungumza kitu kama kile.
Asa ile sio fupi, ile ndefu mpaka chini.
Lakini si umeona ilivyoshika?
Yaani ile iko top to bottom.
Uliza uelezo.
Ni jumpsuit. Wewe tatizo unaangalia kwa jicho la hivi. Uoni mbali.
Yeah, jicho langu la sasa mimi na wanangu wengi macho yetu yako hivi. Yani tukiangalia vile tunapimia ujue yani nataka ndo tushaangalia hivi sasa macho ya hivi.
Yaani wewe ukiangalia angalia vizuri hapo kuna nguo ndefu, imekaa mpaka chini, jumpsuit.
Sema ile jumpsuit inashika Maua.
Sasa sina kwa kweli jumpsuit mpaka chini.
Ndio maana anasema kijumpsuit kama kile, yani kibiashara kina sio mchezo.
Ah.
Au wewe unaonaje mwenzangu?
I don't know. Girls will always be girls, right? Yeah, girls will always be girls.
Mapenzi yako na fashion yako kwa kiasi gani? Kwa sababu wakati tunaingia hapa nimeangalia hiyo trouser yako, ni umeigeuzia au ndo
Hii nje ndani.
Kwani nimegeuza nguo?
iko hivyo? Hiyo mifuko wewe.
Hiyo nje ndani hiyo.
Basi nitakuwa labda mapenzi yananichanganya kidogo.
Bana
Nataka kufahamu Maua na mambo ya fashion, tunapenda fashion kwa kiasi gani?
Mapenzi yatakuwa yananichanganya.
Maana mapenzi kukuchanganya hapa.
Yaani hapa mapenzi, mi kweli hata siku najua kama nimegeuza suruali.
wow.
Yeah. Kwa I think ni mapenzi labda amenichanganya hizo stress nilizokuwa nazo.
Stress gani? Stress umenawiri kiasi hicho Maua.
Nyama. Kwani unajua watu wakiwa na stress wananenepa?
Acha kute.
Shauri yako. Kwa hiyo yani sikuwa najua kama nimegeuza suruali.
Umegeuza suruali. Jamani Maua Sama, kwa taarifa yenu na kwa mtaona huko ma Instagram na wapi. Maua leo kaingia huko ndani kageuza suruali nje ndani. Yaani hata wale criss cross walikuwa wanageuza mbele nyuma. Hii ni nje ndani kisa stress.
Nje ndani.
Hivi stress za mapenzi huwa zinakuchukua mpaka sometimes unashindwa kuandika, kuimba, kuperform, kudeliver.
Mimi napambana hizi zinifikishe huko, maana nimepambana muda mrefu pia kufika hapa nilipofika. So napambana, ndio maana umeona hata kama nakuja I'm not okay, kama hivi nimegeuza suruali, lakini najitahidi kufanya kazi at the same time. Yeah.
All right. Kwenye muziki, music industry, nani ni rafiki yako sana huko?
Wengi napatana na almost everybody. Kusema urafiki urafiki, I don't know, lakini ninapatana na wasanii karibu wote. But ni wengi ambao tunaongea sana. Yeah.
Kuna yule mmoja ambaye yani hata boyfriend wako akizingua unampigia, sikiza nikwambia huwezi amini.
Mimi simpigiagi mtu boyfriend akinizima.
Mambo mengine.
Maua, hauna mtu wa kutoa kinyongo, yani kwamba
Mimi namalizana naye. Kama tunapigana tunapigana, ana hatupigani. Lakini waga, I don't call people to talk about my personal, kwa sababu kwanza unajua mimi kwa sababu mapenzi yanashaurika. Ndio kama juzi nimekuja Instagram nimekuja nimeelewa kwamba mapenzi kumbe yanashauriwa, lakini mimi zamani nilikuwa najitahidi sana ku keep things for myself. Labda mpaka nikifikia tu nimekuambia basi ujue hicho kitu kimeniuma sana, lakini most of the time huwa sipendi kushauriwa mahusiano kwa sababu ukiniambia ninaenda kumhadithia.
Do. Maua basi.
Ndio wewe unafanya hivyo kumbe.
Mimi tena kwa taarifa yako ndo.
Hata wewe huwa unafanya hivyo.
Mimi sifanyi bwana.
We all do it.
Girls always be girls.
Girls will always be girls. Yaani nikisha tukishapatana nimemlalia pale kifuani namna hii na kwambia unajua nakwambia JR Junior aliniambia hivi nikuache.
Aha. Da. Ndo hapo mwanangu tena tunaenda wote njia moja tuongei. Mungu wangu, mambo yanakuwa magumu haya.
Sasa hiyo mi sio msela nani. Najitahidi kukaa vizuri. I'm a good friend. So we talk ambao vinahusiana na mimi na wewe, mahusiano hatuongei.
Hivi
Sasa huyo ambaye unatoka sana mimi na wewe, huna hata mmoja, unajua huyupo.
Wako wengi. I talk vizuri sana na Jinako, Roma, Barnaba, Adarasa.
Naongea vizuri sana na Nandy, tunaongea sometimes, yes.
Alright.
Tunaongea, yeah, vizuri sana.
Alright.
Alikiba,
Kwenye list yako watoto wa kiume nimeona kama wamezidi hivi. Wako real sana.
Dayna Nyange tunaongea.
Ah, okay.
Juzi tulikuwa na Security Studio. We talk and hatuna tafrani. Ila Dayna Nyange tunaongea sana. Ni mtu ambaye we are very close toka mwanzo.
Wow.
Hatuwezi tusiongee kwa labda wiki, wiki mbili, mwezi, lakini tuna mawasiliano mazuri kama msanii mwenzangu.
Hivi katika upande wa hiyo ku connect na watu, unajua kuna muda Maua unaweza ukawa uko vizuri kabisa kuepusha shari na vitu vingine kama hivyo, lakini watu wakachukulia unaringa, especially kwenye familia. Ukishakuwa na mwenza wako upande wa pili, labda mawifi na nini, kuna zile lazima, yani kuna zile lazima shoga yangu ziwe nyingi.
Sasa nitaenda kumhadisia.
Sizungumzii kumhadisia, nazungumzia kuconnect naye, yani kuwa nao karibu, kuzungumza nao.
Kuzungumza tunazungumza, lakini sasa lazima tuzungumze kuhusu mahusiano yetu. Tunazungumza kuhusu maybe mtindo mpya umeingia wa nywele, there's this good movie, let's go out for eat, I mean for lunch maybe, to like tufanye hiki.
Hauachanagi maifi mdogo wako kaka yako.
Nah, I don't do. So kwanza kutoka hapo, mimi kwanza nafikiriaga mbali. Nikishakupigia kuhusu kaka yako sijui amenifanyia ubaya, wewe ukifika kule hutakuwa on my side, utakuwa on his side.
Yeah. Of course.
Kwa hiyo utakapompelekea ujumbe, utampelekea ule ujumbe kama vile huku bwana kimeshanuka, kanifanyia hivi na hivi na hivi, unajua. Alafu mwisho wa siku mimi najua wewe uko uje kule, hamna, usijali, usijali. I don't do that.
All right. Tuko sala letu la tatu, sala hip hop ila hapa Maua Sama na R&B na hip hop ni vitu ambavyo vinaenda hivi sometimes mpaka tabia waga mnafanana wasanii wa R&B na hip hop. Sijui kwa nini, sio kwa sababu mnakuwa mnajua sana, I don't know. Ni msanii gani wa hip hop ambaye unapenda sana kumsikiliza?
So Tanzania, Mwana FA, Darasa, Roma, Stamina, Billnass, sikiza wasanii wengi.
All right, all right.
Yeah, I almost listen to it.
Vitu gani unapenda kutokea kwao?
Billnass napenda uchanaji wake, napenda lifestyle yake, napenda kila kitu, lakini Darasa napenda uchanaji wake, like he's very talented. Like unajua zile, he's like ame mix politeness and ukali at the same and hardcore at the same time.
And hardcore.
Yeah.
And also I G oh G yeah.
Jirako. Mpaka kasaluti. Ehe.
G ukimweka popote anakaa, like he's amazing. Yeah.
All right.
Bana, malizia. Roma.
Roma namkubali sana kwenye nyimbo hizi nyingine hizi za tulizoimba wote mimi na yeye na Rostam. Lakini zile nyingine
Zile za Zimbabwe nini nini?
yeah.
Auelewi. Kwa nini?
I don't know, but zile atajua mwenyewe.
Nimeona leo Maua ameingia na guta hapa ndani. Yaani kuna mtu kaja, guta unalielewa nikizungumza guta, umeingia na guta hapa.
Inaelewa. Si lile kama pikipiki ila sio pikipiki
You don't care. Yani baskeli ina matairi matatu afu ina dude fulani hivi kichanja kimenyoka.
matatu.
Kwa nini umefanya hivyo leo? Leo kwanza umegeuza nguo. Pili umeingia na guta. Why?
Kwani guta lina shida gani? Watu wanapanda tu. Halina shida yoyote.
No.
Watu maarufu tumezoea Rolls Royce, magari fulani makubwa makubwa hivi.
Na ndio hivyo tunapambana kadri ya uwezo wetu.
I don't care. Miss don't care.
Tutarudi kusikiliza Don't Care hapa, Brand New Joint kutoka kwa Maua Sama.
Maua.
Lakini hivi kwa mfano una simu mbili. Huko anapiga Roma, hapa anapiga Stamina. Yupi itakuwa simu yake ya kwanza kupokea?
Zote nafanya hivi loudspeaker, alafu naacha wanachambana, wanachanana kama kwenye nyimbo.
Au yani utapokea ili wao wachanane?
Alafu naweka loudspeaker.
Utapokea zote kwa wakati mmoja?
Ambaye wewe yuko hewani, naweka wote.